Niuweza TV, sauti ya nabii Niuweza.
Sema amen. Haikuwa kazi rahisi kuipasua bahari ya Shamu. Haikuwa kazi rahisi kuitabiria mifupa mikavu. Lakini pale wanadamu walipofikiria, ule ugumu ulisababisha utukufu wa Mungu uwe mkubwa. Nikukumbushe kitu. Wakati Lazaro amekufa, Lazaro alipokufa na akawa kaburini siku 4, na Yesu akiwa amepewa taarifa juu ya rafiki yake kwamba amekufa, na Yesu kuambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamshe Lazaro. Wanafunzi walimwambia kama amelala ataamka, lakini wakamkumbusha kwamba huko unakokwenda ni juzi tu walitaka kukupiga mawe ufe. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu akitembea masaa 12 ya mchana hawezi kujikwaa kwa sababu nuru iko ndani yake. Akasema twendeni tukamwamshe, lakini akawafafanulia kwamba Lazaro amelala mauti. Wanafunzi wakasema, mimi niko tayari kwenda nikafe pamoja naye. Lakini Yesu aliwaambia kwamba tena mimi nafurahi kwamba haya yametokea mimi nikiwa pamoja na ninyi, ili muende kusadiki yanayokwenda kutokea. Muende mkasadiki yanayokwenda kutokea. Kwa si kitu kidogo kwamba kinakwenda kutokea kitu kitakachokwenda kuwashangaza. Yesu anajua kwamba huenda angekuwa mbali wangeenda kusema hapana, ni mambo ya kutengenezwa tu, hamna kitu kama hicho. Sasa akasema niko pamoja na ninyi, mwende mkasadiki. Sasa sehemu yangu ya pili, tu anakwenda anafika kijijini, jamii iliyokuwa inawazunguka kina Lazaro na ndugu zake kina Mariam walikuwa kwenye msiba wa kifariji. Mioyo yao kila mmoja ilijua Lazaro amekufa basi. Sasa ukitaka kujua hivyo, wakati Mariamu anakwenda kumpokea Yesu na kusujudu miguu yake, wakati mdogo wake ameitwa kwamba mwalimu anakuita, amekimbia. Wote waliokuwa msibani walihamaki, walishangaa wakati anakimbia. Mawazo yao wakajua anakwenda kaburini aende kulia. Lakini walipomfuata nyuma ili wamrudishe, kwa sababu waliwaza anaenda kaburini, wanamuona anakwenda kuanguka miguuni kwa nani? Kwa Yesu. Walisimama wakaanza kusema, huyu si ndiye aliyemfanya yule kipofu akaona? Kwa nini asimfanye huyu asife? Kwa nini hakumfanya huyu asife? Mawazo yao wakajua na yeye amekuja kuomboleza au kufariji msibani, lakini mwanaume amekuja kumwamsha aliyelala mauti. Sipendi kuhubiri watu wasiopiga makofi yenye kishindo. Piga yaeleweke. Piga makofi yaeleweke kwa Mungu wako aliye hai. Kwa yeye anakwenda kumwamsha aliyelala mauti, ila wanawaza kwamba kwa nini hakumfanya asife? Si alimfanya yule kipofu akaona yeye, basi angezuia na mauti ya huyu. Sasa anawauliza kwamba mmemweka wapi? Wanasema tumemweka huko. Wanaenda, Mariamu mwenyewe anamwambia Bwana, anamwambia liondoeni jiwe. Yesu anamwambia liondoeni jiwe. Mariamu anasema Bwana ananuka, maana amekuwa maiti siku ngapi? Siku 4. Yesu anageuka anamwambia kwa ukali, si nimekuambia ukiamini lolote linaweza kutokea? Anasema ndio Baba. Afu Yesu anamuita. Kabla ya kumuita anasema, Baba, najua ya kuwa unanisikia siku zote, nami nayasema haya ili makutano waamini ya kwamba mimi sijaja mwenyewe, umeniambia nenda. Alipoita kwa sauti kuu Lazaro, wakashangaa. Ingekuwaje? Jiulize swali, ingekuwaje? Wangesema na wakati wanafungwa kamba, Biblia inaandika tanuru linawaka moto. Wangesema jamani, sikilizeni jamani, tuna ushauri lakini tumwabudu hata siku moja hiyo sanamu yenu. Lakini wao walisema tuko tayari kwa lolote. Wakafunga kamba hivyo, wanajua mnateketea. Wote walikuwa na watazama walibaki wanashangaa, hawa jamaa wana roho gani? Yaani wanakubali kuteketea hivi, hawa Ogopi. Jamani, watu waliokuwa wamekunywa damu ya Yesu hawakuwa na uoga. Hata wangeona nyoka ya kichawi wangewaona wachawi wenyewe, wanabaki wanawacheka, wanasema hey, mpe Yesu makofi yaliyo hai. Hawaogopi. Wakafunga kamba, wakarusha kwenye tanuru la moto, wakijua sasa ndio mwisho wao. Wanarusha tu. Nashangaa wamewarusha watu watatu, ndani wanaonekana wangapi? Wanne. Alafu wanne hakufungwa kamba, bali yeye anawafungua kamba wale watatu. Anawafungua kamba alafu anawaambia tupige mzunguko ndani. Tanuru hii kubwa tuzunguke tutali, tuangalie na zile kuni kama zinawaka vizuri. Sema amina. Nazunguka mle ndani, wanaangalia wote, wakashikwa na butwaa, wanasema hawa ni watu wa aina gani? Mfalme akamwambia sasa waambieni waje, maana hakuna nywele wala nguo wala nini, hawa watu kana kwamba wanatembea tu, wako sema waite waje. Ndio anasema kuanzia leo sanamu haina ishu, aabudiwe Mungu wa Meshaki Shadraka. Narudia, palipo na nguvu ndipo palipo na neema. Unataka utoke tu hapo kasali mlangoni hapo, lipa nauli. Yaani ingia kwenye gari, unaenda kwenye ibada, ili mradi unajua kuna mashiko kwenye hiyo ibada. Usiseme, unajua popote tu ni kwanza nauli yenyewe sina, nakaa hapa hapa. Takaa mpaka utaota ukurutu. Kuna mahali ukikanyaga tu unasikia uwepo. Hebu iangalie ibada hii ya leo ilivyo na uwepo. Sometimes unapona hata kama hujaombewa, yaani kukaa tu. Yaani kukaa tu hapa unasikia kushinda. Na mimi nataka nikwambie wewe ni mshindi zaidi ya kelele za walioshinda ziko. Sometimes usiharibu ibada yako kwa sababu ya wali na nini na ndizi. Maana sasa tuko kwenye mfumo wa ubarikio. Kuta ibada kama hii unasema niende tu kwenye ubarikio, unakosa vitu ambavyo hutavipata maishani. Nenda ibadani ubarikio, utakuta hata jioni. Kwani nguvu ya ubarikio nini? Si soda na wali tu. Sema amen. Piga ibada, nenda kwenye ubarikio baadaye. Unaweza kusema amen? Lakini wewe unapiga unasema nawahi. Unawahi kiti cha mbele kana kwamba unawahi na nini? Sema amen. Sema amen. Sasa nisikilize. Nisikilize. Tutakuwa na maombi baadaye. Kuna matatizo fulani yanatokea. Kuna wapendwa wetu wengi wapendwa kadha wa kadha kama watatu, wawili. Wana sura tofauti na wanapokuwa nje pia wana sura tofauti. Mkute mtu yuko kanisani, jinsi anavyoimba kwa utulivu, anavyoomba kwa utulivu, anavyonyenyekea, halafu mkute tu nyumbani kwake, wala usimkute pengine, nyumbani. Kanisani anaweza kuimba sauti kawa ya 40 tu, tunakuinua, lakini nyumbani anaimba hata wimbo wa nani, wa nani hii, wa Diamond, anaweka volume inakuwa 90. Kwa hiyo huko anaimba hivi na yani tofauti, sura tofauti. Utamkuta huko ni mnyenyekevu lakini nyumbani ni mkali. Anakuambia unanifanyaje wewe mwanaume? Tumekutana na meno yote 32 kila mtu. Nini? Na kwa taarifa hunibabaishi. Wewe hata ukinitema leo, na anaongea Kiswahili hicho hicho, hata ukinitema leo mimi najua maisha yangu yataendaje. Sasa unaona ile sura yake sio hiyo. Ukimkuta kanisani ni mnyenyekevu na mtulivu, na anasema haleluya. Basi wapendwa, tuokoke, tudumu vizuri katika Kristo. Kwa unaona tofauti. Sasa uwepo wa kuwepo katika madhabahu tunajijenga. Yaani Mungu anatupa sababu ya kuendelea kujitakasa, kubadilika kutoka katika mifumo ile na kuingia katika mfumo wa kumpendeza Bwana. Sema amen. Leo hii Christopher ana zaidi ya, anaelekea, tunaanza wiki ya pili sasa hayupo tena. Kuna kipindi aliondoka. Kuna kipindi aliondoka akarudi. Aliondoka akaenda wapi sijui. Akarudi. Pamoja na mapungufu mnayofahamu mengi. Alienda akarudi. Lakini ukimsikia akiwa msimama anaongea, ukiwa unaongea naye kabisa hivi, Sema Roho wa Mungu shuka. Sema amen. Akaenda si wapi akarudi. Akasema alienda kufanya kazi na mtu mmoja, sijui jamaa mmoja akachukua simu yake. Unajua kuna uongo fulani hivi ambao na nini. Basi lakini tena ana wiki sasa hayupo na hakuna anayejua yuko wapi mpaka sasa hivi. Ila juzi nikapata taarifa kwamba amevuta advance ya mtu shilingi 30,000. Alafu ili afanye kazi sasa, kwa sababu yeye ni fundi wa bomba na mambo ya umeme. Kwa alipovuta hiyo 30,000 akaitumia na akapotea. Sasa sisi tulijua labda ni mishemishe na maisha mengine ameenda huko kutafuta kusikojulikana, kwa sababu mwanadamu si unajua. Lakini ghafla sasa taarifa zinakuja kwamba kuna watu walikuja juzi hapo wanamtafuta. Jambo lina kusudi lake. Ukiona jambo limetokea, tulia tu, mwambie Mungu nipe sababu. Kuna kitu kikitokea, Mungu anataka kukuonyesha labda upya kitu fulani, au anataka kukuinua upya, au anataka kukutengenezea njia mpya, au anataka kujenga mifumo mipya, au anataka kuwaonyesha watu. Mwanzo wa somo langu nilivyoanza tu nilisema kwamba Mungu mahali pagumu ndipo Mungu anatengeneza. Mungu pia hapendi vitu vyepesi. Mungu anataka vigumu, vigumu sana ndipo atengeneze njia. Kwa nisichokisahau kabisa niseme kwamba nilitangaza nafikiri Jumapili iliyopita tutakuwa na kikao cha kina mama wote ambacho hatujapata tu tarehe, tufanye tarehe ngapi, maana ni kikao kikubwa ambacho kinahitajika kina mama wote wawepo. Lakini moja ni kwa ajili ya kurudisha umoja wa kina mama na kujengana pia. Kinachowagharimu au kinachoharibu mara nyingi ndani, yani ndani akiingia kiumbe tofauti, yani roho iliyo tofauti na wengine, yenyewe kazi yake ni kubomoa tu. Kubomoa tu. Ni kubomoa tu. Utashangaa badala ya kufanya kitu kilicho chema, yeye anatengeneza vitu vya kudhoofishana au anapanga vitu vya kudhoofishana, hashiriki na bado anaona nyinyi mnaoshiriki kama wajinga na nini. Sasa anapopanga maneno maneno, kwa hiyo inatengeneza ule mmomonyoko, ule muhimili wa umoja unakufa. Na ukifa ndio hii. Sasa tunashangaa wapendwa wetu wengi wamepata matatizo haya ya kuondokewa na ndugu, jamaa na marafiki, hasa ndugu wa karibu, ambapo tulikuwa na sehemu kubwa ya kushiriki, msingi mkubwa wa kushiriki, hata kama tuwezi kuhusika kwa kufika, kwa sababu wakati mwingine ni mbali. Kama huyo aliyepata msiba wa huko Musoma, ni ngumu kwenda Musoma, lakini mnaweza mkafika kwa kumwezesha, mnaweza kuwa pamoja naye kwa mawasiliano, mnaweza kuwa pamoja naye kwa kila namna. Sasa kama hivyo tu tunakutana tu kanisani, tunakula neno, tunaondoka, kila mtu ana mambo yake. Tunakosea kwa sababu Biblia inasema mshirikiane kwa kila jambo. Kwa nini hatuna sehemu sisi ya kusimama sana tukabeba mashambulizi? Tunashauriana na kutiana moyo. Kuna vitu ambavyo ni lazima tukumbushane kwamba hiki unachokifanya sio sahihi, sio kweli, sio kizuri, hakijengi, hakiponyi, hakibariki, hakileti tofauti kati ya wewe na yule anayemcha Mungu, hakileti tofauti. Kwa hiyo mnafanana na wale wote. Kwa hiyo ni vizuri ukakiacha, ni vizuri ukamtengenezesha. Lakini wakati sisi tunazungumza, Mungu yeye anajua alichokisaini kwako, alichokiandika kwako. Kwa wakati mwingine unaweza ukapigwa na usijue ni kwa nini unapigwa. Kwa sababu Mungu hataki kukupoteza, au Mungu hataki kuona madoadoa kwako. Mungu anataka kukuona ukiwa katika unyofu wa mambo yote. Sema amina. Ili ajivunie kama alivyojivunia nani? Ayubu. Aseme na hapa Hakuna mtu kama fulani. Dunia yote kibinadamu tunajificha, kibinadamu tunaongea uongo, kibinadamu tunafanya hivi. Unatumia hekima yako yote, unatumia uwezo wako wote, unatengeneza sababu zako zote, unatumia upenyo wako wote. Na wakati mwingine kwa sababu hakuna, wewe unakuwa unajiridhisha kwamba hakuna aliyeniona au hakuna anayeniona, unatumia nguvu yako kubwa kutengeneza. Unasema hamna kabisa kitu kama hicho, mimi siwezi kabisa, mimi siwezi kupiga hivi, mimi siwezi kufanyaje, mimi siwezi kuiba hivi, mimi siwezi kulewa, mimi siwezi, yani vyote hivyo, mimi siwezi kuiba kabisa, mimi siwezi, yani vyote hivyo, mimi siwezi kwenda kwa mganga, mimi sijapiga ramli, mimi sina ilizi. Unafikiri mtu mkikaa hivi kama huna macho ya rohoni utamjua aliyevaa ilizi? Eh? Huwezi jua. Mpaka roho wa Mungu asimame. Lakini kwa macho ya nyama hivi mtu anajipiga zake ilizi, maisha yanaenda. Ni wangapi unaona una mapete, sijui maburu manini, wewe unaona ni urembo, lakini yeye ana siri kubwa na ile pete, lakini hujui. Wakati mwingine mnasalimiana, unampa mkono na wao, wakati mwingine mnajiwao.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.